Ah, karibu sana kaka.
Asante. Toka nifike hapa leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona. We ni wa hapa hapa?
Ndiyo, mi ni hapa hapa. Halafu pia taarifa za ujio wako ninazo, maana kuna muda nasikia unaimbaimba pale, lakini samahani, unaitwa nani kaka?
Kwa majina mi naitwa Joseph John, ila napenda sana kutumia jina la JJ. Unaweza kuniita JJ.
Oh, wow, nimefurahi kusikia hiyo. Ah, mi naitwa Ndilo, mwenyeji wa hapa pia. Niko na jamaa na lijamaa fulani hivi linakaa pale getini, linaitwa Makota, na tunaangalia angalia mazingira ya nje hapa. Ah, kwa hiyo na imani tutazidi kuonana. Karibu sana kaka.
Okay, sawa. Naomba nikuulize swali lakini samahani.
Ah, uliza tu bila samahani.
Hivi huyu mdada anaishi humu kama mdada wa kazi, unamjua mtu anayemiliki? Yaani boyfriend
Zungumzia hapa kaka.
Nilikuwa naona tutoke nje ya geti.
Tutafute sehemu nzuri tuongee, au nasemaje?
Ah, ah, hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Ah. Boss.
Ah. Heshima yako.
Oh, asante. Okay, asante.
Ah, toka nifunge mlango.
Vipi Makota?
Salama. Eh, karibu.
Asante.
Eh. Boss. Boss. Asija kaomba akaniita, akiniita tu. Akachomfanyia huyo watu waamini. Nipo lakini kama sipo au nisuse kazini. Nifanyaje? Naenda mimi. Au basi. Sina kunibembeleza. Na sina hela tena kupatia. Haya.
Karibu sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Pole na uchovu, najua utakuwa umechoka sana.
Ah, ni kweli mke wangu, lakini tuache hayo. Yule mgeni aliyofanya nikupigie simu muda ule ndio huyo hapa.
Oh.
Nilikuwa naomba ruhusu mke wangu tumpe hifadhi.
Oh, sawa. Kama nilivyokuelezea mume wangu, atakaa hapa mpaka atakapokuwa sawa. Dada, karibu, jisikie kama upo nyumbani.
Asante sana mama.
Na sijui unaitwa nani?
Naitwa Kisakapwike.
Mm. Zuu! Zuu!
Abe. Abe mama.
Ebu mchukue akaoge, pia muonyeshe kile chumba chako, utakuwa unalala naye, sawa?
Sawa.
Mume wangu, Ingebidi uingie chumbani ukaoge kwanza.
Ah, sawa. Lakini ila naomba nikukumbushe kitu mke wangu. Hivi unajua leo ndio siku ya kupokea mshahara Makota na Ndilo?
Oh, samahani mume wangu. Nilisahau kukukumbusha.
Okay. Sasa naomba nikupatie uende ukawape ili mimi niende nikatulie ndani.
Sawa mume wangu.
Hii hapa. 200,000 hiyo.
Sawa mume wangu. Tena naenda kwako sasa hivi, sio baadaye.
Okay.
Unajua nini kaka? Hilo swali uliloniuliza mpaka nimekuambia tuje tuzungumzie huku nje, hata mimi huwa najiulizaga sana, najiuliza mno, kwa maana kilichopo moyoni mwako ndicho kilichopo moyoni mwangu kaka.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba bwana, mimi nampenda sana Zuu, nampenda Zuu kuliko maelezo, japo sijawahi kumwambia wala sijawahi kumwonyesha ishara yoyote.
Mbona kazi ipo, ila atakayempata ndo atakuwa mshindi, maana wote tunamtaka.
Mimi nakuhakikishia kaka, Zuu lazima awe wangu, lazima awe wangu.
Wewe umjui JJ.
Haya, we cheka hivyo hivyo. Poa, naona tumekaa sana hapa, turudi zetu nyumbani.
Sawa.
Makota.
Na.
Sikia, mwenzio yuko wapi?
Nani madam?
Na maandisha Ndilo. Unajua naye muulizia lakini ananiuliza.
Ah, kumbe. Kiukweli madam hajaniaga, ametoka na sijui kaenda wapi.
Yule naye. Sawa. Baba yenu ametoa mshahara wenu.
Na kama unavyojua tunapiga pamoja. Sometimes mpaka kutumia sasa tunatumia pamoja. Kwa hiyo nilikuwa naona tu ungenipa mimi. Alafu mimi akija nitampatia kuliko kuja kuwasumbua kwa kuongea gongea milango, si unajua bosi. Kwa hiyo nipatie tu mimi, akija atakuta kwangu hapa getini.
Ah, sawa. Ni 200,000.
Ah, 200,000. Sawa.
Ah, sawa. Hakikisha unampatia mwenzio.
Sawa sawa, madam, mimi akija nitampa.
Sawa.
Sasa huu ndio muda wa kunyoosha mtu. Na muda fulani nilikuwa naongea pale getini nikasema leo ndio muda wa kumnyoosha. Sikujua namnyoosha kwa namna gani. Sasa nimeshapata namna ndio hii. Si nimepokea mshahara eh. Wajinga ndio wali wao kekundu kekundu katoka kaenda si wapi, hela nabeba. Hela nabeba, hela nachukua. Oh. Sasa hapa nipe yote. Hapana. Nipe yote. Hapa nachukua. Chukua. Sio nichukue yote. Hapana, maskini namuonea huruma. Kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa chakula changu tunasaidiana saidiana kidogo, kwa namna fulani tunasaidiana. Sasa hapa naona kama nini? Nimpe nusu. Na hapa nimemuonea huruma sana. Nia ni kwamba alie kama nilivyolia mimi. Yaani alie
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.